Hello, karibu SwahiliQuest, na leo tutaenda kujifunza site mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia kujifunza. Dunia imebadilika sana, dunia imebadilika kwa kiwango kikubwa. Sasa hivi vijana na advantage kubwa ambayo wazee wetu, wazazi wetu hawakuweza kuipata. Wazee wetu wakati wanasoma, ili uweze kupata maarifa mengine ziada inabidi uende library, uende maktaba. Lakini sasa hivi simu yako ya kiganjani ni kila kitu, laptop yako ni kila kitu. Kwa hiyo mambo yamebadilika sana, na manake hiki kizazi kina faida kubwa ambayo watu wa kale hawakuwa nayo. Kwa hivyo ujifunzaji umekuwa ni rahisi zaidi. Kwa hivyo ni wasihi vijana waweze kutumia fursa mbalimbali za kuweza kujifunza katika mitandao na tovuti mbalimbali ambazo ziko katika digital world. Mitandao mingi inatoa fursa ya kuweza kujifunza. Unaweza kuona gharama zao ni nafuu, lakini nyingi zinatoa fursa ya watu kujifunza bure. Labda ukihitaji cheti ndio utalipia pesa kidogo, dola kama 50, dola 20, dola 10. Zinatofautiana tofautiana, lakini cha msingi ni kwamba zinatoa fursa za kujifunza bure, lakini pia unaweza kujifunza kwa gharama kiduchu. Kwa hiyo ni wakati wa vijana kuweza kuamka, kuja kujifunza mambo mapya, kuweza kupambana, kuangalia namna ambayo wanaweza kuongeza thamani kwenye maisha yao. Kuna site mbalimbali unaweza kujifunza kupitia Udemy. Ni site ambayo inakupa nafasi ya kuweza kujifunza vitu mbalimbali. Unataka kujifunza si photography, unaweza kuona kule kuna content zake, copywriting utakutana na vitu vya maana kule, web development utakutana na vitu vya kutosha. Tofauti na Udemy, lakini pia kuna Coursera, nayo ni vile vile, nayo ni site nzuri ambayo ina collection ya courses nyingi sana ambazo zitakufungua na kukupa mwanga zaidi ya vitu vya kuweza kujifunza. Kuna site kama Skillshare. Skillshare nako ni site ambayo ina vitu vingi mle ndani vya kuweza kukusaidia kuweza kujifunza. Zimo kozi mbalimbali. Unataka kujifunza namna ya kuzungumza, labda public speaking, utakutana nayo mle. Labda unataka kujifunza graphic design, vitu vimo ndani. Kozi ziko nyingi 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 sana. Kwa hiyo tumie hizo site kuweza kuhakikisha kujifunza. Iko kozi kama no, kuna site kama Alison.com, nayo ni site ambayo ni poa kwa ajili ya kujifunza. Ina courses mbalimbali ambazo zitakupa mwanga, zitakupa nafasi ya kuweza kujifunza na kuona vitu ambavyo watu wanafanya. Kwa hiyo Alison nayo ni chimbo zuri la kuweza kujifunzia. Lakini pia kuna site kama Khan Academy. Khan Academy nayo ni site nzuri ya kuweza kujifunza. Tuitumie pia hiyo kuweza kujifunza. Kwa hiyo ziko site nyingi sana. Hizi site ni zile ambazo zina kozi za moja kwa moja, lakini bila kusahau kwamba YouTube na mtandao kama Quora na mtandao kama Google na mitandao mingine mingi nayo imebeba, imesheheni maarifa kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo nikuase kijana wa leo, tumia nguvu yako, tumia bando lako kuongeza thamani. Acha tu kutumia bando kuweza kuangalia si ubuyu na nini na nini. Angalau kila siku jifunze kitu ambacho unataka kuongeza thamani. Chukua kozi, pambana kuimaliza. Chukua kozi, pambana kuimaliza. Ongeza thamani kwenye kila kitu ambacho unakitazamia. Hizi sites unaweza kujifunza kozi mbalimbali, ama unaweza kupata material ama kwa maana ya content mbalimbali ambazo zitakuwa zinakusaidia katika kitu ambacho unataka kuongeza thamani, namna ambavyo utakuwa umejipanga. Kwa hiyo ziko faida nyingi ambazo tunazipata leo kama vijana wa leo tofauti na watu wa zamani. Kwa hiyo tutumie advantage hii ambayo wazazi wetu hawakuwa nayo wenyewe, ilikuwa ni mpaka waweze kwenda labda waweze kwenda maktaba ili waweze kufanikiwa kujifunza, lakini sisi vitu tunavyo kiganjani, ukibofya bofya mambo fresh, lakini pia kwenye laptop mambo fresh. Labda tu cha kuongezea kwenye kujifunza, unapokuwa unajifunza katika site mbalimbali, hakikisha Unafanya mazoezi. Kujifunza kitu alafu ukakaa bila kukitumia ni sawasawa na mtu ambaye hakujifunza. Kwa sababu hata watu wanapopita shuleni baada ya muda wanasahau vile vitu ambavyo walikuwa wanajifunza. Kwa hiyo kadri unavyofanyia mazoezi kile kitu ambacho unajifunza, ndivyo unavyoongeza thamani, ndivyo ambavyo unaongeza umilisi, ndivyo ambavyo unaongeza ukamilifu wa kuweza kukitumia kitu hicho, kuweza kutumia ujuzi huo. Kwa hiyo ni waase vijana, tutakapokuwa tunajifunza vitu katika site mbalimbali, tuhakikishe tunafanya mazoezi, tuhakikishe tunashare na watu mbalimbali ili kuweza kujifunza zaidi, kuweza kupata changamoto zaidi, kuweza, kwa sababu unapotoa feedback, unapomwelekeza mtu unaangalia, oh, unagundua kumbe eneo hili kumbe bado sijaiva vizuri, kwa hiyo unaenda kujipika vizuri zaidi. Kwa hiyo tu share feedback na watu, tuwashirikishe wenzetu ili kuweza kuendelea kupata hiyo progress. Kwa hiyo site ziko mbalimbali, tuzitumie kwa ajili ya kujiendeleza, kwa sababu hii ni advantage ambayo kila mmoja wetu anayo na watu wa zamani hawakuwa nazo. Karibu sana.